So guys, watu wangu ni aje? Extra Ken hapa hivi, na leo imekuwa siku kubwa pale Nyayo Stadium. Leo imekuwa ni mambo ya mass ya Raila Amolo Odinga ya mwisho, ndo sasa burial ceremony ikuwe on Sunday kule kwa Bondo, na watu wameenda pale, wengi wamefika pale, mapresident wamefika, hata wa nchi zingine, huyu wetu huku Kenya Kasongo, our former president Uhuru Kenyatta na watu wengine wengi sana. Then kwa hii side nyingine Wakenya wakafika kwa wingi sana na wakaamua leo baba tuna ni maombolezi kama kawaida. Watu kama wenye hawakuwa na time ya kumuona jana wakapewa ruhusa kidogo ya kumuona na mambo ikaenda vizuri sana. Lakini leo buda, hiyo si kubwa, leo kumewaka moto kule ejo. Lakini tukaona president ameamka akatoa speech yake, Kindiki Niki akaamuka akatoa speech yake pia. Huyu mwingine wetu nani huyu mwingine wetu? Okay, hao wawili wakatoa speech pia, then wakaalika Mr. President, the President of the Republic of Kenya. Huyu ndio sisi tunajua, huyu ndio president wa Kenya, Mr. Uhuru Muigai Kenyatta. Wakamwalika pale atoe speech, lakini venye aliamuka pale kutoa speech jo, ikatana round bana, ikatana round mtu wangu, ikakuwa sasa watu wanashangilia venye hujaisikia. Anaenda kutoa speech hivi, watu ni oh, hunye hunye bana jo. Kumbuka pale mbele huyu Warezo mwenye yako akitoa speech bana, watu walikuwa ni kama watu washakuwa mabubu, hakuna mtu hata anaongea. Wewe ongea peke yako bana, tunakujua. Venye Hunye aliamka mtu wangu, akatoa speech, watu wakafurahia, watu wakamshangilia. It is good to be a good leader or a very loyal leader, na leader mwenye ana mambo mingi, mwenye anapenda watu wake, hata kama ameretire, anapenda watu wake na ikakuwa vizuri sana. Kitu inabamba leo ni moja. Kitu inabamba leo ni moja. Okay. Mama Ida, na we say sorry to Mama Ida and the family for losing a father, for losing a husband and for losing a leader to the nation. Mama Ida akaamka akatoa kutoa hotuba yake. Of course lazima atambue president, akatambua President Ruto, akatambua Mama Rachel, then akatambua former President Uhuru Muigai Kenyatta. Before hata atambue mwingine, akatambua maprezo wenye walitoka nje, akina Ramaphosa na wengine wametoka nchi nyingine nyingine, Rwanda, Tanzania, Uganda na kote, ni mahali kwingi sana. Hakutaja Kakindiki, ni kumaanisha hakuna mtu amekarecognize leo mtu wangu. Hata ukajirecogniziwa bana, alikuwa peke yake tu kanakaa tu. Kanakaa tu. Lakini hiyo si ni baya sana mtu wangu. Lakini nikuonyesha hapo ulikuja, hakuna mtu alikuwa anakutaka hapo. Ulikuja tu hapo na hakuna mtu alikuwa anakuhitaji hapo. Ulikuja hapo na hakuna mtu alikuwa anataka story zako. Akamaliza. Sasa moto imewaka. Moto imewaka pale Nyayo Stadium. Moto imewaka kubwa. Preacher akaitwa a preach, sababu tunaishi na neno la Mungu na neno la Mungu litukuza kabisa. Akatoa preaching yake vizuri, akapreachia watu vizuri. Sasa akaamua it is the right time to inject this government. Jo pale akasema to those people who are looting the taxation, the tax for Kenyans, those people wenye wanaibia watu, wenye wanagaza pesa kwenda kuspreadia kwa watu ndo wafuate. Hawafai, they owe Kenyans an apology and they ought to be impeached. Unajua naongelea nani? Ni Kasongo, naongelea Kasongo. Bana amewaingia. Kama hujawatch video yake, hebu kuja hapa hivi watch video yangu hapa hivi. Nitakuwekea hapa hivi mwisho wa video. Amewaingia, akawaingia. Akasema baba venye alikuwa uhai, baba hakuwa anatumia ati pesa zake ndo afuatwe. No. Baba alikuwa anatumia nini? Ukweli yake. Hakuwa anatumia pesa zake ndo afuate. Hii inamaanisha nini? Hufai kutumia pesa zako, hufai kuibia Wakenya. Sasa hivi tu kamekaa tu hakuna kuongea. Kameingiwa kuingiwa. Hapo uwezo na mtu wa tuta mtu wangu. Pale ni kuingiwa venye inafaa. Na tumefurahia sana huyo preacher. Barikiwa bana, na uishi sana. Na mtu asikuguza mtu wangu. Mtu akiguza tunamuendea, okay? So pale kumewaka moto juu. Pale ni moto imewaka. Venye alisema mtu akasema watu sasa kumegeuka. Watu sasa hii most politicians, wengi wao sahi ni wezi. Wanaenda pale kuibia Wakenya. Wakiwaambia Wakenya wafuate, wanachukua pesa kuibia watu. Na hiyo ni kumaanisha one term.
Na hakuna mchezo mwingine hapo. Hapo ni one time bila mambo mengi. Hapo hakuna kitu tunaongelelea. Okay? So leo kumewaka moto na watu na venye alisimama akaanza kusema watu walishangilia sana sana sana. Wakiinua bendera ya Kenya, that is loyalty. Na watu wakashangilia wakasema ni hivyo inafaa, hakuna haja ya kuloot pesa za watu, pesa za walipa kodi sisi wa Kenya, the peasants, because you are doing bad. Akasema Baba Raila Amolo Odinga hakufanya hivyo. Alifuatwa na watu wengi sana. Na hiyo nakwambia nini? Baba ameishi kuibiwa nini? Elections. Ameishi kuibiwa huyo mtu bana. Angepita kitambo sana. Lakini ina shida. Sasa tuna shida hiyo. Mambo imekuwa noma leo. Na leo wameingiwa, inataka hivyo tutapata na mtu mmoja ina while anawaingia wanaenda kulala. Leo hata Ruto hawezi kula. Leo Ruto hawezi kula. Na kakindiki kake. Kasheri hawezi kukula leo, kasheri. Anyway, leo ndo imekuwa mambo imekuwa sawa. Na tunasema rest in peace baba and peace to the family. Subscribe to this channel and like this video. Extra Kenny TV. Bye bye.